Amekuja leo, kwani wamepaka mafuta, kwani wamewekwa hapo? Sio kazi yangu. Mimi ni mtumwa nisiyekuwa na faida. Acha kunionea wivu. Sijui nimekaa miezi mingi, miaka 40, hapa na miaka 3, imekuwaje? Kwa nini imekuwaje? No, it's not my duty. Ni kazi yangu namsikia Baba yangu wa mbinguni, nitakueleza kinachopaswa wewe kufanya. Wewe endelea kwa unyenyekevu na kusikia sauti ya Mungu na kumwomba. Mwambie jirani yako, eh. Mwambie tena eh. Mimi shoga yangu ndio nimemwalika mahali hapa, tena nikualika kwa upendo, lakini Yesu jinsi alivyo mbaya, yani nimekuleta umefanikiwa jambo lile lile, umepata ujauzito, mimi bado nasubiri. Ndio, subiri. Acha kuwa mjinga. Muda ukifika Mungu atakupa zaidi ya watoto. Inaweza kawa bado Mungu hajategua mitego, ukipata ujauzito na kufa, Mungu anashughulika na tumbo lako rohoni na mwilini. Anamaliza, akimaliza akupe. Inawezekana kiwango cha mtu alikuwa na mtoto, jaribu lake lilikuwa sio kubwa kama la kwako. Wewe umeanzia mbali, kwani hawapati watoto. Sasa mbona uelewi? Wamejifunza kuwa na saburi. Ukiona mtu anaelekea vitu, anaharakia vitu, huyu mtu bado hajawa maturity, hajakuwa. Bwana Yesu asifiwe. Haja. Afu nikufundishe jambo lingine ambalo ni mbaya sana, ambalo ni zuri sana. Anayepaswa kukuambia jambo na utekelezaji wa jambo juu ya maisha yako ni mzazi wako kiroho, sio mtu wa mbali. Yaani uko mahali hapa mtu anakutolea unabii, wewe sasa unataka ukajenga ghorofa Amerika, alafu unaacha unakuja kwa baba, nimesikia nimejenga ghorofa Amerika. Sasa lakini nimeona kama Mungu amezungumza. Mungu hawezi kuzungumza kwa mtumishi mwingine asizungumze kwa baba yako roho. Huo uongo, haiwezekani. Haiwezekani. Wengine wanatoa unabii kwa mihemko kama jinsi unasema tamaa. Nimeona mama amekuja na kagari kapaki pale na nimeshazipata taarifa zake. Nishapata? Kuna watu nakwambia wanatumia, mimi naongea ukweli, kuna watu asilimia kama sio 80 ya manabii wanatumia taarifa kutoa unabii. Na kueleza kabisa. Wewe wakati unaanza kule nje kuandikisha, kule nje tunaandikisha vitu vingapi? Jina lako na namba ya simu. Au sio mama hiyo? Ulipewa maelekezo, unaweza kusema mimi naumwa sio nafanya nini? Hatuna na hatutaji. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mwenye faili lako ni Yesu.
Amen.
Kwa ile faili inaanzia kule, unaandika shida zako, wewe unaumwa nini, umetoka wapi, ukishaandika pale, watu kule hujui siri siri wana rekodi, mtu yuko ofisini kule anaambiwa huyu ni ishapigwa picha rasmi, imetumwa upande wa ofisini kwa huyo mtumishi, unaambia huyo ndo namba 2, huyo ndo shida fulani. Ukifika unapoa unabii unafanana hilo jambo, unasema it's an accurate prophecy. Yaani huyu baba anaona kila kitu, kila kitu nicho. Ndio maana sisi hatutaki kuandika taarifa. Na hata kama ukinipa taarifa yako kwako nikipewa unabii, sikiza, Roho Mtakatifu yuko hivi. Unaweza kuniambia James, leo Mungu amenipa kazi mpya na nataka nifanye interview. Lakini leo Mungu akatumia nafasi hiyo, akatoa unabii wa taarifa ulizonipa. Mimi akitoa mimi sikwambii. Kwa sababu nikisema utasema si nilimwambia jana. Lakini Mungu akatumia. Tuko makini sana hapo. Tuko makini sana. Saburi ndio nifanye nikae hapa. Nahitaji pesa sana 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 sana. Lakini sina shauku ya pesa. Nahitaji na mimi niendeshe gari nzuri nipite hapo sha. Nikitaka hapa hata dakika 10. Siku, yani nikitaka kwa hila. Sikata mwezi mmoja. Na Prado nyeusi imetulia hapo kimya. Lakini baada ya hapo mimi naenda wapi? Hello. Naenda wapi? Naenda nitaitumia, nitaenjoy, lakini nataka niende mbinguni. Haya sio makao ya kudumu, sasa sitaki. Kwa hiyo nitamwambia tu Yesu, naomba tu wewe watu wako kanisani, kuna wengine wamewapa neema na naombaga, naomba mguse mmoja, zungumza na moyo wake. Akikutumia ndo hapo nafurahi. Si niko safe? Si niko? Niko upande wa Yesu.
Nikihisi uelewe na Mungu ameshaongea na sawa, nishaongea na mtoto fulani lakini anasikia msukumo hajaelewa, ndo nitakufuata. Mungu ameniambia nipe kitu fulani. Nakufuata. Sina niambia. Akamwambia fanya haraka leta. Lakini niko safe side. Hapo kwa kile kitu unamuona mtu amekuja kama hivi, naambia dada nakuona una shida sana. Ila Mungu anaenda kukukomboa. Shida, Mungu anaenda kukukomboa. Familia yako ina shida shida, na ukiona saa nyingine anaabudu Mungu lakini vinaenda. Lakini Yesu ameniambia wewe utajenga bati la hapo nje hapo. Hapo utanunua tente nyingine. Kama Yesu angesema sio sifanikiwi, mbingu sina, nishatumia ulaghai na uongo.